Na nyinyi mnajua kwenye mkoa wetu siku za karibuni kulitokea tukio la kikatili la namna hiyo. Nitumie nafasi hii kwanza kutoa wito kwa Watanzania kuachana na fikra za kishirikina. Wale Watanzania wachache wanaoamini katika ushirikina waachane na fikra hizi za kijinga. Hunufaiki chochote kwa kumuua albino. Tujikumbushe muda wote kwamba watu wenye ulemavu wa albino ni watoto wetu, ni wadogo zetu, ni ndugu zetu, ni binadamu wenye haki sawa na binadamu wengine. Hatuna haki ya kukatisha maisha yao, hatuna haki ya kuwadhuru, hatuna haki ya kuwaumiza kwa namna yoyote ile. Kwa hilo la kwanza, kwamba sisi wenyewe wa Tanzania tukatae tabia ya kipumbavu, ya kijinga na ya kikatili kama hiyo ya kufikiri kuna tija yoyote katika kuwaua, kuwaumiza au kuwadhuru albino. Lakini la pili, nitoe wito kwa serikali na maelekezo kwa serikali kwamba iimarishe vita ya kuwakamata na kuwafikisha kwenye mkondo wa sheria wale wote ambao wanaratibu na kutekeleza mipango ya kuwaumiza albino katika nchi yetu. Lazima watu wajue kwamba serikali inakasirishwa na haiwezi kuvumilia matukio ya ukatili jinsi dhidi ya binadamu wengine. Haya ni mambo ambayo hayawezi kukubalika hata kidogo. Kwa hiyo natoa wito kwa serikali kuhakikisha inaimarisha nguvu katika vita hiyo.